Mmekuja, lengo kuu hasa ni kuambia wale ambao wanatusikiliza kwa sasa kwamba wapi tumefikia.
Naam.
Naam, kwa hiyo naona ni wakati mzuri kabisa tufahamu kwa kina zaidi.
Tayib, mashallah. Kabla nizungumzie wapi tumefikia, kwenye nukta tu ambayo amezungumzia mwenzangu, nitaka kuielezea kwa upande wa pili kwamba mwanzo tumekuja hapa tukasema sisi ni organization, na ikiwa ni organization ni lazima huwa ionyeshe mwelekeo kama organization kwamba inalenga nani.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Na labda pengine katika alivyozungumza al-akh au ndugu yangu hapa Abu Lukman kwamba tunalingania dini, lakini mtu anaweza kuona labda pengine organization yetu ambayo ni Jumuiya ya Dawa ya Uislamu kwamba inamlenga Muislamu tu peke yake, lakini ni kinyume na hivyo.
Aha.
Nataka kuwafahamisha kwamba Jumuiya ya Dawa ya Uislamu inamjua, inamtambua kila ambaye anaingia kwenye nafasi ya kwamba yeye ni mwanadamu. Kwa maana hiyo ni kwamba tukisema kwamba sisi tunafanya ulinganizi au mahubiri, si lazima mahubiri yale yaende kumbadilisha mtu kutoka kwenye dini nyingine mpaka kuingia kwenye Uislamu.
Aha.
Huenda ikamtoa kwenye mazingira mabaya ambayo yani hayastahiki kwa Mungu, licha kwa Mungu hata kwa binadamu wenzake, na ikambadilisha kutoka kwenye mazingira hayo kamuingiza kwenye mazingira mengine ambayo ya kupendeza mbele za watu, hata kama hajaingia kwenye dini.
Aha.
Kwa maana hiyo ni kwamba inatubidi ikiwa kazi yetu hii tunaifanya ya mahubiri, ni lazima tukishatoka misikitini, kwa kuwa ndio sehemu husika ya Waislamu, ni lazima tuingie viwanjani.
Okay. Aha.
Tukishaingia viwanjani, tunafanya mikutano, ambayo mikutano hii tunajumuisha watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Banieni, Kalasinga, Shia, Hantu, hao wote tunawakaribisha, tukitambua kwamba kuna watu pia ambao hawana dini na wapo katika jamii zetu na bado ni watu tunaweza kuamiliana na wao, lakini tunatambua kwamba bado mwongozo wa vitabu vya Mungu vya kutoka mbinguni ambao ni Taurati, Zaburi na Injili na Quran bado vinawahusu na vinafaa viwareform na viweke kwenye laini ambayo ni sawa.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Kwa hivyo inatubidi kwa namna hiyo tuwe tukishatoka viwanjani kama vile tunafunga vyombo katika gari, tunawatangazia, wanakuja kwenye uwanja maalum.
Kabisa.
Baada ya kuwa labda kama ni nje ya Mombasa tunalazimika kuchukua hata permit. Kama tuko ndani ya Mombasa tunasema tuko nyumbani, wanatufahamu watu wa Mombasa tunafanya nini.
Aha.
Tunachukua permit kwa OCS, na tukishachukua permit tunawatangazia watu, wanakuja pamoja, tunazungumza na wao maneno ya dini, maneno ya kibinadamu, maneno ya kimaendeleo ya kimaisha, namna gani mtu anaweza kubadilika kwenye ubarobaro wake anavyotumia, kwenye uzee wake pale alipofikia, kwenye maisha yake ambayo yuko nayo anaweza akachange kwa njia aina gani, kwa mwelekeo wa vitabu vya Mungu.
Mm.
Kwa hivyo tukishatoka sehemu kama hizo, inabidi ni lazima pia tunaandaa kuingia secular, kuanzia primary, secondary, university mpaka colleges, kuhakikisha kwamba tunaweza kukutana na vijana wenzetu kama sisi tulivyo vijana, kwamba tunaweza tukachange vipi ideas kulingana na maisha na mwelekeo wa maisha ambao tuko nao, bali hata kwenye masala ya kidini tunaweza tukafanya hata debate.
Aha. Mm. Mm.
Kama mfano siku moja tumeingia katika Egerton University, na tukifika pale tukakuta changamoto za vijana, na tukaketi na wao vijana wa Kiislamu na hata vijana ambao si wa Kiislamu, na tuhakikisha tumeweka mazingira sawa.
Aha. Mm.
Kama vile vile tulivyoingia sehemu za Ukambani, kuna campus ya Ukambani ambayo ni ya Kenyatta University, na tukaingia kule.
Yeah, Kenyatta University.
Muda huo tulivyoingia sehemu kama zile, tulipata fursa kubwa ya kwamba wanafunzi wote wametoka hall pale, na tukaweza kufanya debate ya baina ya Waislamu na Wakristo katika sehemu kama ile, na tukapata mwelekeo mzuri mpaka ambao wakaona mwelekeo wakapata mwelekeo wakafuata. Kwa hivyo mwanzo hiyo miongoni mwa kuwatambulisha kwamba kazi tunayoifanya sio kazi ambayo imejifinya kwenye sehemu moja peke yake, bali tunaingia mpaka magerezani, tunaingia mpaka vituo vya kubadilisha tabia, ambao ikiwa miongoni mwa vituo vya kubadilisha tabia baada ya magereza ni sehemu ambazo za watu walioathirika na madawa ya kulevya.
Aha. Mm. Aha. Aha. Aha.
Tunazungumza na wao kama vijana, tunaingia maskani kuzungumza na wao kama vijana, tunaingia mpaka hospitalini kuhakikisha kwamba tunawapa moyo ndugu zetu ambao wamepatwa na maradhi mbalimbali katika hospitali, wajue kwamba baada ya maradhi bado kuna maisha baadaye. Kwa hivyo hii ni kwa ufupi wa yale ambayo tunaweza kuyafanya.
Aha. Aha.
Labda nikiweza kustop hapo, mwenzangu ataelezea kuhusiana tuko wapi na tumefikia wapi na tunahitaji nini.
Kwanza kabisa.